Politicians across the political divide are split over the proposed structure of the executive. PNU leaders have been in the forefront in opposing the proposal to have the Prime Minister and the President share executive power. A section of ODM leaders led by Agriculture Minister William Ruto calling for a clear structure of the executive.
Wapigie kura parliamentary system ama presidential system, ile itakuwa na kura nyingi, hiyo tutafuata ndio iwe katiba ya Kenya.
Speaking in Isiolo, the legislators maintained that they will not support a proposal that champions a dual system.
Hii mambo ya nusu nusu ndio imeleta mambo shida mingi sana kama hii ya Mau. Si mnajua? Hii mambo hii ya nusu nusu hii, serikali upande hii ni ya mtu mmoja, upande hii ingine ni ya mtu mwingine. Hiyo hatuwezi kubali.
The ODM leaders spoke as a section of their PNU counterparts faulted the structure of the executive as proposed in the draft constitution. They claimed the proposed system would breed corruption and create two centers of power.
Tutawezaje kwenda barabara mbili? Tutafika kweli? Barabara lazima uchague ni which route you want to enter into a new political dispensation.
Kama Prime Minister anataka kuwa ndiye kiongozi, basi achaguliwe na wananchi. Kama ni president, achaguliwe na wananchi. Lakini hiyo kuchukua power through the back door, hiyo tutasema hapana, tutakataa kabisa.
The MPs advocated for a strong government and a strong opposition.